Kwa damu yako, nioshe kwa damu yako. Dhambi yoyote ile ambayo ni lango la kuzimu kupambana na mimi, kunitesa, kunifunga, kunitumikisha, kunifanya mtumwa, dhambi ya wazazi wangu, dhambi ya baba zangu, dhambi ya mama zangu, dhambi ya mabibi na mababu, vizazi na vizazi vilivyopita, ninatubia hiyo dhambi, ninaungama hiyo dhambi, ninaomba rehema mbele zako. Ee Bwana Yesu, epusha adhabu zote zilizotolewa kwenye familia yangu, adhabu ya kufiwa, adhabu ya mauti, adhabu ya umaskini, adhabu ya kuachika, adhabu ya kutokuolewa, adhabu ya kutokuoa, kila aina ya adhabu iliyoachiliwa kwenye familia ambayo tunaitumikia kwa mateso kwa sababu ya dhambi za vizazi na vizazi vilivyopita. Ee Bwana Yesu, dhambi ya mauaji, ikiwa baba yangu amewahi kuua mtu, natubu na kuomba rehema, samehe Bwana, nimeshiriki kwenye huo uovu. Kama mama yangu amewahi kuua mtu yoyote, ninaomba rehema ya Bwana Yesu, nakiri nimeshiriki hiyo dhambi, nimeshiriki hiyo uovu, na adhabu yake iko juu yangu, na adhabu yake iko juu ya watoto wangu, na adhabu yake iko juu ya ndugu zangu, na adhabu yake iko juu ya familia yangu. Ninaitumikia adhabu yao kwa sababu na mimi nilishiriki dhambi yao, nikiwa kwenye viuno vyao, nikiwa kwenye tumbo lao. Bwana Yesu ni rehemu. Maanisha, maanisha. Kumbuka hadithi yoyote uliyowahi kuhadisiwa na bibi yako. Kumbuka hadithi yoyote uliyowahi kuhadisiwa na mama yako, ambayo inaashiria kwamba kuna dhambi iko kwenye familia ambayo inaleta mateso na mapito magumu ambayo mnapita kwenye familia. Sema, ee Bwana wa rehema, ee Mungu wa huruma, ee Mungu wa rehema, kumbuka rehema zako, kumbuka huruma zako, ni rehemu ee Bwana, nihurumie ee Yesu, nitakase Bwana, epusha adhabu ya mauti, epusha adhabu ya umaskini, epusha adhabu ya magonjwa, epusha adhabu ya vita, kila aina ya mateso yaliyoko ndani ya familia yangu kwa sababu ya dhambi zangu.
Kumbuka huruma zako. Rehemu e Bwana, nihurumie Yesu, nitakase Bwana, epusha adhabu ya mauti, epusha adhabu ya umaskini, epusha adhabu ya magonjwa, epusha adhabu ya vita, kila aina ya yaliyoko ndani ya familia, kwa sababu ya dhambi zangu.
Ninaomba rehema, ninaomba msamaha.
Ninaomba rehema, ninaomba msamaha, samehe Bwana, ponya watoto wangu, samehe Bwana, ponya afya yangu, samehe Bwana, ondoa mateso juu yangu, samehe Bwana, gairi mabaya juu yangu, samehe Yesu.
Samehe Bwana, ponya watoto wangu, samehe Bwana, ponya afya yangu, samehe Bwana, ndoa mateso juu yangu, samehe Bwana, gairi mabaya juu yangu, samehe Yesu. Komesha kilio, komesha huzuni, komesha majonzi kwenye maisha yangu, komesha misiba, samehe Bwana, achilia rehema kwa ajili yangu.
Komesha kilio, komesha huzuni, komesha majonzi kwenye maisha yangu, komesha misiba, samehe Bwana, achilia rehema kwa ajili yangu.
Naomba rehema zako, naomba msamaha wako, nitoe kwenye makaburi, nitoe kwenye mashimo, nitoe kwenye majeneza, nitoe kwenye laana.
Naomba rehema zako, naomba msamaha wako, nitoe kwenye nitoe kwenye mashimo, nitoe kwenye majeneza, nitoe kwenye laana.
Ee Bwana Yesu, kwa sababu ya rehema zako ninaomba uachilie majira mapya, majira ya furaha kwenye maisha yangu, majira ya amani kwenye maisha yangu, majira ya faraja kwenye maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, kwa sababu ya rehema zako naomba uachilie majira mapya, majira ya furaha kwenye maisha yangu, majira ya amani kwenye maisha yangu, majira ya faraja kwenye maisha yangu.
Yesu ni rehemu.
Yesu nirehemu.
Maanisha tafadhali, maanisha tafadhali. Rema shakora basiki. Sema, ee Bwana Yesu, naomba unirehemu.
Ee Bwana Yesu, naomba unirehemu.
Ee Bwana Yesu, naomba unihurumie, naomba unihurumie mimi na watoto wangu, mimi na mwenzi wangu, mimi na familia yangu.
Ee Bwana Yesu, naomba unihurumie, naomba unihurumie mimi na watoto wangu, mimi na mwenzi wangu, mimi na familia.
Naomba unihurumie Yesu, naomba unihurumie Jehova, nihurumie ee Baba, nifungue vifungo walivyonifunga, kamba walizonifunga, minyororo yao, kwa rehema zako Yesu nifungue, kwa rehema zako Yesu niponye, kwa rehema zako Yesu niokoe.
Naomba unihurumie Yesu, naomba unihurumie Jehova, nihurumie Baba, nifungue vifungo walivyonifunga, kamba walizonifunga, minyororo yao, kwa rehema zako Yesu nifungue, kwa rehema zako Yesu niponye, kwa rehema zako Yesu niokoe.
Eshaba, mlindie Bwana. Piga magoti mahali unaweza kupiga magoti. Mwambie Bwana, nakulilia kwa ajili ya uovu wangu, nakulilia kwa ajili ya uovu wa baba zangu, nakulilia kwa ajili ya uovu wa mama zangu, nakulilia kwa ajili ya uovu wa babu na bibi zangu. Reseriba hapa sara. Yesu, naliongoza kanisa lako kwa neema ulionipa. Tunajiongoza madhabahuni pako e Bwana, tunalia chini ya msalaba wako e Yesu, Kwa sababu ya rehema zako gairi mabaya, kwa sababu ya rehema zako gairi magonjwa, kwa sababu ya rehema zako gairi uharibifu juu yetu, kwa sababu ya rehema zako e Bwana, nyamazisha damu za watoto zinazolia kwenye ardhi zetu, nyamazisha hizo damu za watu zinazolia. Yesare risakaya. Tafadhali omba, jiachilie kwa Mungu, paza sauti yako, lilie Bwana dhambi yako na dhambi ya watu wako, lilie Bwana dhambi yako na dhambi ya watu wa nyumba yako. Baba, turehemu e Bwana. Kama kanisa tunahitaji rehema, maana hata maombi yetu yamekuwa mazito, maombi yetu yamekuwa na ugumu e Bwana, tumeshindwa hata kupokea majibu yetu mbele zako, maana dhambi imezuia, maana dhambi inapingana na sisi, dhambi inapingana na sauti zetu. Esare, Yesu achilia rehema, Yesu achilia rehema, turehemu e Bwana, tuhurumie Baba, gairi mabaya, gairi adhabu, gairi mapatilizo, gairi uharibifu juu yetu, kwa sababu ya rehema zako Baba utuponye, kwa sababu ya rehema zako Baba utuokoe, kwa sababu ya rehema zako. Fungua vifungo walivyotufunga e Bwana. Baba wa rehema, turehemu Baba, turehemu Yesu, Yesu turehemu, Yesu tuhurumie. Baba zetu walikutenda dhambi, leo hii e Bwana tunatumikia adhabu yao. Mama zetu wamekutenda dhambi, leo hii tunateseka mateso yao. Babu zetu na bibi zetu e Bwana walileta laana kwenye familia, wakaleta laana kwenye ukoo, nasi tunapita kwenye laana yao, nasi tunapita kwenye laana yao. Oh, yazee walijiunganisha na miungu ya Baali Peori, walijiunganisha na miungu ya Dagoni, walijiunganisha na mizimu, wakajiunganisha na laana ya kichawi, walijiunganisha na uganga wa babu zao. Mateso yamekaa kwenye familia, amna mtu anapiga hatua kwa sababu ya dhambi yao, amna mtu anasogea kwa sababu ya maovu yao, amna mtu anafanikiwa shuleni Bwana. Sare, sare, Yesu, watoto wetu wanasoma kwa taabu, hawasogei. Watoto wetu wanashindwa kuingia kwenye ndoa, na wakiingia wadumu kwenye ndoa zao, maana iko dhambi inatawala juu ya familia, maana iko dhambi inatawala juu ya mifupa yetu, iko dhambi inatawala juu ya ukoo, iko dhambi inayowala watu, iko dhambi inakula uchumi. Tukijenga nyumba haziishi, ona zikiisha tulali ndani yake. Baba, turehemu Bwana, turehemu Yesu. Saliaba yakabazali andaraba, turumie Baba. Matumbo ya mama zetu yamezaa mauti, matumbo ya mama zetu yamefungwa kwa mapoza. Mateso ya damu yako juu yao, mateso ya uvimbe yako juu yao, mateso ya utasa. Yeah! Yesu, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Yesu. Ni nani atakayetuokoa?
Hiyo dhambi ya uzinzi iliyotendwa na wazazi wetu ikaachilia malango ya uharibifu kwenye familia zetu. Yesu, samehe Bwana, samehe Yesu, gairi hukumu juu yetu Bwana, tusamehe Yesu, ondoa hukumu kwetu, ondoa hukumu kwa wazazi wetu, ondoa hukumu kwa babu zetu, ondoa hukumu kwenye familia. Samehe Bwana, samehe Jehova Kristo, tusamehe Baba, tumekutenda uovu. Samehe Bwana, samehe Jehova, hiyo dhambi iliyotendwa na wazazi wetu. Oh Baba, tusamehe, tuliacha njia yako, wazazi wetu waliacha njia yako, waliabudu miungu, laana imekuja kwenye familia. Yesu, Tusamehe Baba, tuhurumie. Kristo turehemu, turehemu Bwana, achilia rehema zako. Yesu, Yesu, tusamehe Bwana, turehemu Bwana, tuhurumie Bwana, tutakase Bwana, ondoa hukumu kwetu, usituhukumu Yesu. Uovu wa babu zetu, uovu wa babu zetu, ukaachilia laana kwenye ukoo zetu. Baba, waliabudu misitu, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe. Waliabudu miungu mingine, Baba tusamehe. Walidhulumu wengine, Yesu Baba Kristo mwema, tusamehe Bwana, tuhurumie Bwana. Hiyo roho ya mauti iliyotokana na mababu zetu imeachilia laana kwenye familia. Samehe Bwana, samehe Yesu, tusamehe Jehova Kristo mwema, achilia rehema zako, achilia rehema zako, achilia rehema zako kwa watoto wetu. Hizo dhambi za uzinzi, hiyo dhambi ya uasherati, achilia rehema zako Bwana, turehemu Kristo mwema. Samehe Yesu, samehe Bwana, samehe Baba, samehe Jehova, achilia rehema zako kwenye familia zetu, achilia rehema zako. Dhambi ya uzinzi ya Bwana imeingiza laana mpaka kwenye kazi zetu. Achilia rehema zako Jehova, achilia rehema zako Bwana, tusamehe Yesu Kristo mwema. Yesu tusamehe, tusamehe Bwana, tuhurumie Bwana, achilia rehema zako.
Neno lako Bwana lasema, mimi ndimi niyafutaye makosa yangu kwa ajili yako, makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka tena dhambi zako. Ee Bwana, na ututenge mbali na maovu yetu, na ututenge mbali na maovu ya baba zetu, na uwatenge mbali wazazi wetu na maovu yao, na uwatenge mbali familia na maovu ya mababu na mabibi. Maana maandiko yanasema kama magharibi ilivyo mbali na mashariki, tunapoungama na kutubu mbele zako, ndivyo unavyotuweka e Bwana mbali na maovu yetu. Na uhimidiwe e Bwana, na uhimidiwe Yesu, na uhimidiwe Jehova, na uhimidiwe Baba yetu, na uhimidiwe Mungu mkuu. Asira. Umeahidi wewe Bwana uniachi mpaka mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi Bwana,
Umeahidi wewe Bwana uniachi
mpaka mwisho wa dahari,
mpaka mwisho wa dahari ulisema uniachi.
Wewe ni Mungu mwaminifu,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Mimi ninaiweka,
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Umeahidi Bwana,
Umeahidi wewe Bwana uniachi
mpaka mwisho wa dahari,
mpaka mwisho wa dahari ulisema uniachi.
Wewe ni Mungu mwaminifu,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Mimi ninaiweka,
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Nipitiapo
Nipitiapo
Isaya mlango wa 49 mstari wa 14 na kuendelea. Nataka tukaombe kwa ajili ya mtu anayekata tamaa kwa sababu yoyote ile. Na kwa kuwa tuko tunaomba kwa ajili ya biashara na uchumi wa watu, kama unajisikia kukata tamaa, unisikilize kwa makini, na tunapoomba uombe kwa imani. Biblia inasema, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hao waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Haleluya. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Amen. Sema, ee Bwana Yesu. Funga macho yako, nyosha mkono wako juu. Tafakari maisha yako, tafakari ni kitu gani kinakukatisha tamaa. Sema, ee Bwana Yesu, umeahidi ya kwamba huwezi kunisahau, huwezi kuniacha, huwezi kunitupa, huwezi kunichoka. Umeahidi, ee Bwana, ya kwamba unaweza kunijali zaidi ya mwanamke anavyoweza kumjali mtoto wake aliyemzaa kwa uchungu. Na mimi umenizaa kwa uchungu zaidi ya mtoto, umenizaa kwa uchungu zaidi ya uchungu ambao unampata mwanamke wakati wa kuzaa, maana umenizaa kwa damu, damu ya jasho.
Wakati wa maana umenizaa kwa damu ya jasho.
Ulipokuwa unaomba, maandiko yanasema ulitokwa na jasho kama damu.
Ulipokuwa unaomba, maandiko yanasema toka na jasho
Umenizaa kwa uchungu, kwa damu ya michubuko, sababu ya mijeledi na taji ya miiba uliovalishwa na mapigo na mkuki uliochomwa.
umenizaa kwa uchungu, kwa damu ya michubuko, sababu ya mijeledi na taji ya miiba uliovalishwa na mapigo, mkuki uliochomwa, umenizaa kwa damu, damu mbichi, ishara ya upendo.
Umenizaa kwa damu, damu mbichi, ishara ya upendo. Ewe Bwana Yesu, uchungu ulioupata ili kunipata mimi, uchungu uliokupata katika kunizaa mimi, unanithibitishia ya kwamba hauwezi kunisahau kwenye familia yangu, hauwezi kunisahau kwenye uchumi wangu, hauwezi kunisahau kwenye afya yangu, hauwezi kunisahau.
Ee Bwana Yesu, uchungu ulioupata ili kunipata mimi, uchungu uliokupata kwa ajili ya kunizaa mimi, unanithibitishia ya kwamba huwezi kunisahau kwenye familia yangu, huwezi kunisahau kwenye uchumi wangu, huwezi kunisahau kwenye afya yangu, hauwezi kunisahau, maana mateso yako sio mateso ya kusahau sababu ya kuteseka, na hiyo sababu ya kuteseka ilikuwa ni mimi.
Maana mateso yako sio mateso ya kusahau sababu ya kuteseka, na hiyo sababu ya kuteseka ilikuwa ni mimi. Ee Bwana Yesu, nyosha mkono wako, pigana vita vyangu, nithibitishe katika haki ya kwamba wewe ni Bwana wangu unayenipigania, unayenitetea, unayenihangaikia, uliyenichora kwenye mikono yako.
Ee Bwana Yesu, nyosha mkono wako, pigana vita vyangu, nithibitishe katika haki ya kwamba wewe ni mwana wangu unayenipigania, unayenitetea, unayenihangaikia, ulionichora kwenye mikono yako.
Ee Bwana Yesu, angalia maisha yangu, angalia uchumi wangu, angalia maisha yangu ya kiroho.
Ee Bwana Yesu, angalia maisha yangu, angalia uchumi wangu, angalia maisha yangu ya kiroho.
Nikumbuke Ee Bwana Yesu, yakumbuke maisha yangu, kumbuka maombi yangu, kumbuka sadaka zangu, kumbuka kilio changu, kumbuka maonevu, kumbuka mateso, kumbuka masimango, kumbuka manyanyaso, kumbuka matukano ninayotukanwa na maadui zangu.
Nikumbuke Bwana Yesu, yakumbuke maisha yangu, kumbuka maombi yangu, kumbuka sadaka zangu, kumbuka kilio changu, kumbuka maonevu, kumbuka mateso, kumbuka masimango, kumbuka manyanyaso, kumbuka matukano ninayotukanwa na Ee Bwana Yesu, inuka sasa na unitetee, inuka sasa na unipiganie kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, inuka sasa na unitetee, inuka sasa na unipiganie kwa jina la Yesu. Sitakata tamaa, sitachoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu sitarudi nyuma.
Sitakata tamaa, sitachoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa msaada wako nitasimama, kwa nguvu yako nitasonga mbele.
Sitarudi nyuma, kwa msaada wako nitasimama, kwa nguvu yako nitasimama mbele.
Omba, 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 omba. Mwambie Yesu, nakataa, nakataa mawazo haya ya kusahaulika mbele zako. Ninakataa mawazo yanayoniambia nimepoteza thamani mbele zako. Ninakataa kila wazo baya, e Bwana Yesu, juu ya huduma hii na juu ya mtu yeyote aliye mahali hapa. Kila wazo la adui linaloinuka kinyume chako ndani ya fikra na akili za watu wako, napiga hayo mawazo ya kusahaulika na wewe. Napiga hayo mawazo watu wanaosema ya kwamba hatuwezi kufika kwenye malengo. Napiga hayo mawazo ambayo watu wako wameinama kwenye eneo lao la uchumi, wameinama kwenye biashara zao, wameinama kihuduma. Ile furaha ya kutumika, furaha ya kuendelea mbele imepotea ndani yao kwa sababu ya hali ya mawazo ya kariba. Israeli walilia, Sayuni walilia, Akasema Jehova umetuacha, Bwana umetusahau. Lakini wewe Bwana uliwauliza ya kwamba je, yuko mtu anayeweza kumsahau mtoto wake? Yuko mtu anayeweza kusahau mtoto aliyemzaa kwa uchungu? Na ukalijibu lile swali, ukawaambia ya kwamba si rahisi mtu kusahau mtoto wake, si rahisi mtu kusahau uchungu aliopata wakati wa kuzaa, lakini wako wanawake wanaosahau wachache. Ila wewe ukathibitisha ya kwamba mimi Mungu ni zaidi ya hao, siwezi kusahau, maana uko kwenye mikono yangu daima. Yakarebasaya. Bwana wa mabwana, kila mtu ambaye anafanya kazi anaona haiendi na anaona kana kwamba amesahaulika na wewe, inaagiza nguvu yako Yesu ikawaguse watoto wako, ikaamshe mioyo yao, ikaamshe imani ndani yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, wakajua ya kwamba haujawasahau, wakajua ya kwamba haujawaacha, wakajua ya kwamba bado unawapigania kwa jina la Yesu. Na wewe unayeniangalia kwenye video hii, Roho wa Bwana akaamshe nafsi yako, akaamshe maisha yako, akakuamshe kwa upya, akaondoe kila wazo ya kwamba umesahaulika mbele zake, mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya kukata tamaa na kazi, mawazo ya kukata tamaa na biashara, mawazo ya kukata tamaa na kile unachokihangaikia, nayaangusha kwa jina la Yesu, nayaangusha kwa damu ya Yesu. Neema ya Bwana inue watu wa Mungu kwa upya. Iandarababababa, kila mahali nguvu zako e Bwana ziende, kila mahali e Bwana mkono wako ukasimame ukaguse.
Kwa jina la Yesu. Bwana, huwezi kutuacha. Yesu, huwezi kutusahau. Huwezi kutuacha Bwana, maana umetuumba kwa sura yako, umetuumba kwa mfano wako Bwana. Huwezi kutusahau Yesu, huwezi kutusahau Bwana. Tusaidie Mungu tuweze kusonga mbele. Hizo roho za kukata tamaa, hayo mawazo ya kurudi nyuma, hayo mawazo ya kukata tamaa kwenye biashara, hayo mawazo ya kukata tamaa kwenye kilimo, tunayapinga kwa jina la Yesu. Roho za kurudi nyuma, roho zilizoinama zikainuliwe tena, mfalme wa amani, zikainuliwe tena Jehova, maana umesema huwezi kutuacha. Yesu, umesema tukuite nawe utaitika e Bwana, utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Jioni ya leo Bwana, tunaleta sala zetu mbele zako. Huwezi kutuacha kwenye biashara zetu, huwezi kutuacha kwenye shughuli zetu, huwezi kuacha Bwana tukaangamia, huwezi kutuacha Bwana tukarudi nyuma. Yesu, tumekukimbilia Jehova, tusiaibike milele. Endelea kutushika e Bwana, tushike kwa mkono wako e Bwana. Huwezi kutusahau, huwezi kusahau kazi zetu, huwezi kusahau biashara zetu, huwezi kuacha watoto wetu, huwezi kutusahau e Bwana, maana umetuumba kwa mfano wako, umetuchora kwenye vitanga vyako vya mikono. Yesu, huwezi kutusahau, huwezi kusahau kazi zetu, huwezi kusahau mifugo yetu, huwezi Bwana, hata watoto wetu mashuleni huwezi kuwasahau e Bwana, huwezi kuwaacha Yesu, huwezi kutuacha e Bwana, huwezi kutuacha Yesu kwenye kazi zetu, kwenye shughuli za kila siku, huwezi kutuacha e Bwana, hata kwa maisha ya wokovu Yesu huwezi kutuacha Baba, huwezi kutuacha. Imarisha imani zetu, imarisha mioyo yetu e Bwana, imarisha imani zetu Yesu, tuimarishe kiimani. Inua viwango vya imani yetu e Bwana, inua viwango vya imani yetu Jehova, tusaidie Bwana, huwezi kutuacha Jehova. Yesu, huwezi kutuacha, huwezi kuacha familia zetu, usiwaache wana maombi ya Bwana, huwezi kutuacha Jehova, huwezi kutuacha e Bwana. Endelea kutupigania Jehova, tushike mkono e Bwana, maana pasipo wewe hatutaweza wenyewe. Huwezi kutuacha Yesu, na sisi e Bwana, mioyo yetu inakupenda, kiu yetu na haja yetu ni kukutumikia wewe Bwana. Msaidie mama yule, msaidie baba yule, msaidie mtoto yule. Huwezi Bwana kutuacha Yesu, huwezi kutuacha, huwezi Bwana, huwezi Bwana. Tusaidie mfalme wa amani, tuinue tena e Bwana, tuimarishe Jehova, maana tunakutumaini wewe. Hayo mawazo ya kukata tamaa kwenye biashara, hayo mawazo ya kuchoka njiani, hayo mawazo ya kurudi nyuma, tunayapiga kwa jina la Yesu, tunayapiga kwa jina la Yesu. Roho zinazoinuka na kutukwamisha, mikwamo kwenye biashara, mikwamo kwenye kazi zetu, mikwamo kwenye ofisi, tunapiga hizo roho kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu
Usikate tamaa. Hakuna neno gumu kwa Mungu. Haleluya. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Nisikize kwa makini. Usichoke, usikae, sikize kwa makini. Biblia inasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea hivyo vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Haleluya. Usikate tamaa. Kama una kitu kidogo kimebaki kwenye maisha yako, Mungu anaweza kukitumia hicho kidogo kutatua matatizo yako yote. Usidharau kitu kidogo nacho, lakini usikate tamaa. Mungu anaweza kuinua msaada kwa kupitia kidogo ulicho nacho, ukamaliza changamoto ulizonazo na ukapata kianzio. Nataka tuombe kwa ajili ya mtaji. Kama una mtaji kidogo, uombe ukue. Kama hauna mtaji, muombe Mungu. Mtaji unao lakini haujui. Yule mama alisema sina kitu isipokuwa chupa ya mafuta. Maana yake hakuhesabu mahitaji yake. Alipotafakari mahitaji yake, ile chupa hakuihesabu kama chanzo cha msaada wa kutatua shida zake, maana chupa ya mafuta haiendani na tatizo alilonalo. Na wewe una kitu ambacho unaweza ukakidharau, unaweza ukakipuuza, unaweza ukakichukulia poa, lakini Mungu akufungua akili, kile kidogo ulicho nacho kikakusaidia. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maanisha zaidi, toa sauti zaidi. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Roho yoyote inayonikatisha tamaa, inayonivunja moyo, inayonidhoofisha kwa sababu ya changamoto ninazopitia, inayonipofusha macho na kunifanya nisione thamani ya kile nilicho nacho, kwa jina la Yesu, hayo maroho achia fahamu zangu, achia akili zangu, toweka kwenye macho yangu, toka kwenye masikio yangu, kwa jina la Yesu.
Inayonikatisha tamaa, inayonivunja moyo, sababu nazo inayonipofusha na kunifanya sione thamani ya kile nilicho nacho, kwa jina la Yesu. Hayo maroho, achia fahamu, achia akili zangu, toweka kwenye macho yangu, toweka kwenye masikio yangu, kwa jina la Yesu.
Ninatangaza akili zangu zipate ufahamu na macho yangu yapate kuona kile ambacho Mungu amenipa kwa ajili ya kunisaidia.
Ninatangaza akili zangu zipate ufahamu, macho yangu yapate kuona kile ambacho Mungu amenipa kwa ajili ya kunisaidia.
Macho yangu yafunguke nione msaada wa Bwana.
Macho yangu yafunguke, nione msaada wa Bwana.
Masikio yangu yazibuke nisikie sauti ya Mungu inayonielekeza, kama ambavyo yule mwanamke mjane alielekezwa na Elisha, akagundua ya kwamba ana chupa ya mafuta inayoweza kutatua changamoto zake.
Masikio yangu yazibuke, nisikie sauti ya Mungu inayonielekeza pale ambapo mwanamke mjane alielekezwa na Elisha, akagundua ya kwamba ana chupa ya mafuta inayoweza kutatua changamoto zake.
E Bwana, fungua macho yangu kwa kupitia mtumishi wako, fungua macho yangu nionyeshe chupa ya mafuta nilionayo nyumbani, nilionayo kwenye biashara, nilionayo kazini, nilionayo kanisani.
Ee Bwana, fungua macho yangu kwa kupitia mtumishi wako, fungua macho yangu, nionyeshe chupa ya mafuta nilionayo nyumbani, nilionayo kwenye biashara, nilionayo kazini, nilionayo kanisani.
Nionyeshe hiyo chupa ili niyatumie hayo mafuta kulipa madeni yao, kutatua Shida zangu, na ninakataa taji wangu hautaisha, taji wangu hautaliwa na madeni, taji wangu hautaisha kwa sababu ya hasara, kwa jina la Yesu.
Nionyeshe hiyo chupa ili niyatumie hayo mafuta kulipa madeni yangu, Tatua shida zangu, na ninakataa mtaji wangu hautaisha, mtaji wangu hautaliwa na madeni, mtaji wangu hautaisha kwa sababu ya hasara, kwa jina la Yesu.
Na mtaji ulioko ndani ya malango yangu ambao siuoni, ambao siutambui, ukaonekane, ukadhihirike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na mtaji uliopo ndani ya malango yangu ambao siuoni, ambao siutambui, na ukaonekane, ukadhihirike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hebu endelea kujiombea. Kataa kufilisika, kataa kupoteza mtaji kwa jina la Yesu. Kila majeshi ya pepo wabaya yaliyotumwa mahali hapa kuzuia watu wasiombe, toka kwa jina la Yesu, toka ndani ya malango haya, toka ndani ya Ngare Nairobi. Natuma radi za moto kwenye vibanda vya watu huko Ngare ambavyo vimebeba maagano ya kuzuia maombi, ya kufunga watu wasiombe kwa jina la Yesu. Vyakula na matakataka ambao watu wanalishwa ili washindwe kuomba, napiga hayo maroho, napiga ufalme. Maji tunayokunywa kama yana manuizo ambayo yamenuizwa kwenye hayo maji, naharibu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, inaagiza nguvu zako, inaagiza mkono wako wa neema. Bwana, kaachilie mafuta ya maombi mahali hapa, achilia neema ya kila mtu kuomba mahali hapa. Bwana Yesu, fungua macho ya watu wako, maana kuna mtaji umetupa, lakini watu hawaoni, watu wanalia, watu wanalalamika, watu wananungunika, maana hawaoni baraka ulizowabariki, maana hawaoni neema ulioweka juu yao. Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, achilia neema ya macho kuzibuka, ya macho kufunguliwa, ili kila mtu aone baraka ulizombariki, ili kila mtu aone chupa ya mafuta iliyoko malangoni mwake, ili kila mtu aone njia mahali pasipoonekana njia. Yesarabayandarabakoria, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, achilia neema yako. Yesu, achilia neema yako, neema yako Bwana, kama ile neema iliyomtembelea yule mwanamke mjane akapona na ile taabu aliyokuwa nayo, akapona na yale mawazo aliyokuwa nayo ya madeni. Yesu, nyosha mkono wako, saidia kila mtu anayepita mahali pagumu saa hii, saidia kila mtu ambaye adui ameshambulia mtaji wake. Na wewe unayeniangalia, mtaji wako unaoshambuliwa na mapepo ya ufilisi, na maroho ya chuma ulete, na maroho ya kila aina yanayoleta hasara na mikosi kwenye biashara yako, ili kuleta ufilisi juu yako, ili kukurudisha nyumbani, inapiga hizo roho, inapiga hizo falme, inapiga hizo mamlaka, inapiga utawala wa adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa. Hakuna mtu anafilisika mahali hapa. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Maanisha omba kwa hasira. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila maneno yaliyotamkwa juu yangu yanayoashiria kunifilisi, nifilisike, nifunge biashara, nifunge duka, niache kazi, na yakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila maneno yaliyopangwa yanayoashiria kunifilisi, nifilisike, nifunge biashara, nifunge duka, niache kazi, nayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hayo maneno walionitamkia kwa waganga wa kienyeji na yafuta.
Hayo maneno walionitamkia
Hayo maneno walionitamkia kwenye madhabahu za kichawi na yafuta.
nayafuta, hayo maneno walionitamkia kwenye madhabahu za kichawi nayafuta, hayo maneno walionitamkia kwenye madhabahu za mizimu nayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hayo maneno walionitamkia kwenye madhabahu za mizimu na yafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitafilisika, sitarudi nyuma, taji wangu hautapotea, wateja wangu hawatanikimbia, matajiri wangu hawataniacha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sitafilisika, sitarudi nyuma, mtaji wangu utapotea, watoto wangu hawatanikimbia, matajiri wangu hawataniacha. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba kwa hasira, tumia mikono yako, sema kwa jina la Yesu, navunja, navunja, navunja roho ya ufilisi inayonifuatilia naivunja, roho ya ufilisi inayonifuatilia naivunja, roho ya kukosa kibali naivunja, roho ya kukataliwa naivunja, roho ya kunyanyaswa naivunja, hiyo roho ya adui inayotawala biashara za watu mahali hapa, iliyokusudia kufilisi watu mahali hapa, hey! Nakataa, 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 nakataa. Omba, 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 omba. Asababababa, inakataa hayo maroho yaliyoachiliwa kwenye maduka ya watu, yaliyoachiliwa kwenye viwanda vya watu, yaliyoachiliwa kwenye biashara za watu, yaliyoachiliwa kwenye kampuni za watu. Napiga hayo maroho, napiga hayo maroho, napiga hayo maroho, napiga hayo maroho yaliyoachiliwa ili yawarudishe watu nyumbani, ili yawaue watu kwa presha. Nakataa ya karabashadarabasaya. Natuma radi za moto kwenye migahawa, inatuma radi za moto, napiga hayo maroho yaliyotumwa kwenye migahawa ya watu, yaliyotumwa kwenye kampuni za watu, Biashara yako napiga hiyo kinyesi, naondoa kila harufu mbaya waliokuwekea, naiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu ananisemesha, na wewe unaangalia video hii, Roho wa Mungu ananisemesha kwa habari ya watu ambao waliamka asubuhi wakakuta mavi, wakakuta kinyesi nje ya malango ya duka lao, wengine nje ya nyumba, wengine nje ya ofisi. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila namna ya kinyesi nilichopakwa kwenye ulimwengu wa roho ili nikose kibali, kila namna ya kinyesi cha mwanadamu, cha ndege ama cha mnyama kilichoachiliwa juu ya biashara yangu, juu ya biashara yangu, ili watu wanikatae, ili nikose kibali, ili nikataliwe, ili watu wanikimbie, kwa jina la Yesu namwaga damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila namna ya kinyesi kilichopakwa ulimwengu wa roho ili nikose kibali, kila namna ya kinyesi cha mwanadamu, cha ndege ama cha mnyama kilichoachiliwa juu ya biashara yangu, juu ya biashara yangu, ili watu wanikatae, ili nikose kibali, ili nikataliwe, ili watu wanikimbie. Kwa jina la Yesu namwaga damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu.
Hiyo harufu mbaya, hiyo harufu mbaya, hicho kinyesi, hayo matope walionipaka kwenye ulimwengu wa roho ndani ya biashara yangu, nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hiyo harufu mbaya, hiyo harufu mbaya, hicho kinyesi, hayo matope walionipaka kwenye ulimwengu wa roho, ndani ya biashara yangu, nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kibali changu kilichochukuliwa kwa maagano ya kupakwa mavi, ninafuta hicho kinyesi kwa jina la Yesu.
Kibali changu kilichochukuliwa kwa maagano kupakwa mavi, nafuta hicho kinyesi kwa jina la Yesu.
Naamuru nyota yangu ikang'ae kwa upya, kibali changu kirudi kwa upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Miaka yangu ikang'ae kwa upya, kibali changu kirudi kwa upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyota yangu toka kwenye mashimo, toka kwenye makaburi, toka baharini, toka chooni, toka magereza, toka misituni, toka kwenye milima.
Nyota yangu toka kwenye mashimo, toka kwenye makaburi, toka baharini, toka chooni, toka kwenye magereza, toka misituni, toka kwenye milima.
Nyota yangu njoo, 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 ng'aa kwa upya, ng'aa kwa upya, angaza kwa upya, chanua kwa upya, kwa jina la Yesu.
Nyota yangu njoo, ng'aa kwa upya, angaza kwa upya, chanua kwa upya kwa jina la Yesu.
Omba dakika chache, ombea kibali chako, ombea nyota yako ambayo imechafuliwa na maadui. Wameichafua kwa maneno, nafuta kwa damu ya Yesu. Wameichafua kwa maagano ya kinyesi, nafuta kwa damu ya Yesu. Wamechafua nyota yako kwa fitina na masengenyo na uchonganishi na kila namna ya umbea. Nasafisha, nasafisha, nasafisha. Mng'ao mpya wa utukufu wa Kristo na uwe juu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least it high. You say at least it was worth the try, the try.